Mwana HAS_BILLION, naomba nichukue nafasi hii kuweza kukusogeza kwenye habari ambazo nimezipata asubuhi hii ya leo, na hapa tunajihusisha na habari za udaku peke yake, habari za udaku peke yake. Habari zote serious tayari tulikuwa tumeshakuwekea kwenye live magazetini kipindi cha kwanza. Najaribu kuiangalia hii picha ambayo nimeipata leo, ningesema hii ni kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION kuweza kuifahamu pia. Ni picha peke yake ambayo imechofolewa ama imenyofolewa kwenye magazeti na ikabidi niweze kuiwakilisha kama ambavyo unaweza ukawa unaiona. Ni habari picha peke yake, lakini pia ninalo gazeti lingine hapa ambalo nitakusogezea habari zake, lakini bila kusahau pia habari hii ambayo imejitokeza kwenye gazeti hili pia, na bila kusahau pia gazeti hili pia ambalo unaweza ukawa unaliona. Sasa ningependa nikupeleke tu moja kwa moja tukatazame habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye kurasa hizi za magazeti asubuhi hii ya leo. Nitaanza na gazeti la Uwazi leo ikiwa ni mnamo tarehe 16. Tutazame vichwa vya habari kubwa zaidi ambavyo vimejitokeza. Habari ya kwanza inasema hii ni aibu, mwalimu Nasare matatani kwa ubakaji wa wanafunzi wake. Oh. Mbaya sana. Hii ni aibu, mwalimu wa Nasare matatani kwa ubakaji wa wanafunzi wake. Sijui alikuwa anafanyaje hao na ni wa jinsia gani pia, watufahamishe vizuri zaidi ili tuweze kuipata habari hii kwa undani zaidi. Unaambiwa imefichuka sababu za makaburi kufukuliwa. Imefichuka sababu za makaburi kufukuliwa. Unaambiwa maiti kudhalilishwa zaanikwa wazi. Ulishaufahamu ni kwa sababu gani watu huwa wanafukua maiti? Kwa nini wanafukua? Kuna baadhi ya watu wameshazoea kwamba labda huenda ni imani za kishirikina. Lakini gazeti la Uwazi leo limeweza kutupa habari hii kwa undani zaidi ya kwamba sababu za msingi zaidi ambazo zinasababisha makaburi kuwa yanafukuliwa, basi wameweza kutuelekeza ndani ya gazeti hili. Naambiwa kwamba wanaofanya matukio hayo watajwa, waliozika ndugu zao wapewa pia angalizo. Wale ambao huwa tunapoteza ndugu zetu na kuweza kuwahifadhi katika nyumba zao za milele ambayo huwaga ni maeneo ya makaburini ama kwenye makaburi yao, tayari angalizo limetolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wanaisitiri miili ya ndugu zetu iwezekanavyo na kwa utaratibu maalum ambao unatakiwa. Habari nyingine unaambiwa ni upande wa nyuma gazeti hili hili la Uwazi, ambapo unaambiwa maskini mrembo wa ini, figo, moyo, kibofu afariki. Da, mrembo wa ini, figo, moyo, kibofu afariki. Inauma sana, inauma sana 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 sana. Nadhani moja kati ya habari ambazo tumezipata hapa, inaonekana huyu mrembo alikuwa anaumwa mambo mengi sana. Maana naona hapa kuna ini, naona kuna figo, naona kuna moyo, naona pia kuna kibofu. Yani sehemu very dangerous zote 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 zote. No. Mashine ya korosho ya chinja mtu. Habari mbaya. Mashine ya korosho ya chinja mtu. Wengine wawili wajeruhiwa. Kamanda aongea kwa undani zaidi ilikuwaje na ni kwa nini iko hivyo. Unaambiwa Sada Juma mwenye umri wa miaka 28 ni mkazi wa kata ya Msinjahiri manispaa ya Lindi mkoani hapa, ambaye hivi karibuni alifariki dunia kwa kuchinjwa na mashine ya kubangulia korosho na kuacha simanzi. Na habari hii inapatikana kwenye ukurasa huu wa mbele kabisa wa gazeti la Uwazi, upande wa nyuma wa gazeti hili kwa mbele kabisa ndo unapata hii habari. Habari kubwa zaidi ziko tatu: mrembo wa ini, figo, moyo pamoja na kibofu wa fariki, lakini pia mashine ya korosho imeweza kumchinja mtu, lakini pia wengine wawili pia wameweza kujeruhiwa kutokana na habari hiyo hiyo ya korosho, na ni habari ambayo nimeisogeza kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Tunayo pia habari picha ambayo unaweza kuwa unaiona hapa pichana, anaonekana mbaba, lakini upande wa kushoto wanaonekana watu wawili ambao wamefichwa sura zao. Unaambiwa huyu ni baba ambaye amebaka mabinti zake mapacha wawili. Yeye ameamua kufanya hivyo kuweza kujiridhisha kwa kuwabaka mabinti zake wawili, lakini pia Amewekwa chini ya ulinzi na vyombo husika kwa ajili ya kuweza kufuatilia hili jambo, kwa nini limetokea, limetokea vipi, lakini kwa nini pia afanye hayo. Je, ni shinikizo ama ni jambo gani ambalo limesababisha haya yote yaweze kujitokeza? Unaweza kupata habari hii kupitia hapa HBTV na uendelee kujipatia pia kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza. Habari nyingine pia ni habari hii hapa ambapo naambiwa Mbongo Bongo asimulia alivyopona corona. Habari njema hii. Mbongo Bongo asimulia alivyopata na alivyoweza kupona pia corona. Unaweza kutazama ile gazeti, ni kuache utazame hapa. Lakini pia unaambiwa licha ya corona kuweza kumtibulia mambo, unaambiwa HARMONIZE apasua anga vile vile. Licha ya corona kuweza kumtibulia mambo, lakini bado HARMONIZE apasua anga vile vile. Ni moja kati ya habari ambayo inaonekana hapa. Umuhimu wa vitamini C kipindi hiki cha corona, wameweza pia kutoa habari hii na ni gazeti la Risasi ukurasa wa mbele, kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza kuwa unaona habari picha zote ambazo zinaonekana kwenye gazeti hili la Risasi. Tukiachana na gazeti la Risasi, naomba nikupeleke kwenye gazeti lingine ambalo ni gazeti la Amani, ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana hapa, unaambiwa watoto wa Diamond Zari wameweza kumziba mdomo Tanasha. Ni habari ambayo haina tofauti na ile habari ambayo tulikuletea siku ya jana pia. Hivi ndivyo ambavyo wao wameweza kuwakilisha. Watoto wa Diamond wamesababisha Zari aweze kumziba mdomo Tanasha. Kwa nini imekuwa ni hivyo? Kwa nini Zari amzibe mdomo Tanasha? Ni jambo gani ambalo limejificha humu ndani? Lakini pia kwa nini inaendelea kuwa hivi? Unaweza kujipatia gazeti hili na uweze kusoma habari hii kwa undani zaidi, uweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo mambo yanaendelea. Kuna habari ambayo inasema ni siku chache baada ya kuweza kuwasiliana na Diamond, inaonekana Zari amewasiliana na Diamond. Unaweza pia ukapata habari hii. Na kuna tetesi ambayo inasema pia Diamond yuko mbioni kurudiana na Wema Sepetu, lakini pia kama mawasiliano yameanza na Zari pia you never know, pia huenda pia maybe anything can happen kwenye hawa wawili Diamond pamoja na Zari. Wakati Tanasha ameshaenda nchini Kenya, mambo yamekuwa ni mazito sana. Hebu sema nami mwana HAS_BILLION, uniambie kwa upande wako wewe, ni jambo gani ambalo kama ukipata nafasi unaweza ukashauri Diamond arudiane na Wema, Diamond arudiane na Zari, ama Diamond na Tanasha waendeleze maisha kama ambavyo ilikuwa mwanzoni, Diamond na Hamisa? Yupi ambaye wewe unaweza kumpa airtime, na kama ukiambiwa kwamba unahitaji kuona wanarudiana, unaweza kumwambia waweze kurudiana? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment hapo, then nikusogeze kwenye gazeti lingine tena hapa. Unaweza kuona habari picha hapa. Zuchu aonywa kuhusu Mondi. Ni habari ambayo imeonekana hapo kwenye gazeti ambalo nimekusogezea haraka, na nikurudishe pia mbele kwenye gazeti hili. Zuchu aonywa kuhusu Mondi, habari ambayo tayari nimeshakusogezea. Kuna habari nyingine pia ambayo inaona nikizoom na kuonesha kile ambacho kimejitokeza, then na kurudisha pia kwenye habari hiyo hiyo ambapo naambiwa Zuchu aonywa kuhusu Mondi. Lakini pia Pamdi apata kigugumizi kudeti na Roma. Top 5 wanaoimba injili wa kiume na wanaotikisa pia bongo. Naambiwa Maimartha ataja kilichomtoa Tanasha kwa Mondi. Maimartha ataja kilichomtoa Tanasha kwa Mondi. Kila mmoja anatoa sababu zake, lakini pia Maimartha amekuja na sababu zake za msingi kabisa ambazo zinaweza kuchukuliwa maanani, sababu za Tanasha kuweza kutoka kwa Diamond Platnumz. Unaweza kupata gazeti hili la Risasi kwa kutazama habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza ukurasa wa mbele wa gazeti hili, na ukaendelea kujumuika na sisi kadri muda ambavyo unazidi kujitokeza. Nimekusogezea habari hizi kutoka kwenye gazeti la Uwazi, ambapo tulikuwa tuna habari hizi kubwa zaidi za sababu ya makaburi kufukuliwa na maiti kudhalilishwa zimeanikwa wazi. Ilikuwa kwenye gazeti hili ambalo unaweza ukawa unaliona. Mwalimu wa Nasale matatani kwa ubakaji wa wanafunzi wake, ilikuwa pia ni habari ambayo imejitokeza ukurasa wa mbele wa gazeti hili, na tulikuwa pia tuna gazeti hili hili la Uwazi ukurasa wa nyuma, ambapo alielezea namna ambavyo mrembo ameyapoteza maisha kwa tatizo lake la ini, figo, moyo pamoja na kibofu. Lakini pia mashine ya korosho Ya chinja mtu, bila kusahau habari picha ambayo ilikuwa inaonyesha baba ambaye amewabaka watoto wake mapacha wa kike, bila kusahau pia gazeti la Risasi ambapo HARMONIZE azidi kupasua anga na msimu huu wa corona, bila kusahau pia Zari kuweza kumpigia simu Diamond na kumziba mdomo Tanasha. Tulikuwa pia tuna habari za Zuchu kuweza kuonywa kuhusu Mondi, habari ambazo tumezipata asubuhi hii ya leo, nami naomba nikuache nikiwa nimekusomea habari hizo zote ambazo zimejitokeza kwenye gazeti hizi ambazo nimezisogeza kwa ajili yako. Naomba nikutakia asubuhi njema, uwe na wakati mwema.